Wakati wote. Tuna vijana wanaanza mtihani Jumatatu, lakini nadhani tutakapokuwa tunafanya maombi ya jumla mwishoni mwa somo tutawaweka kwenye maombi. Haleluya jamani. Katika masaa haya ya mchana wa leo tutakuwa tuna somo linalosema tunakaribia wakati wa taabu, ukombozi ukaribu. Tunakaribia wakati wa taabu, ukombozi ukaribu. Katika kitabu cha Danieli, na leo nitafanya summary kwa ufupi wa sura tatu ambazo zinaeleza hasa matukio ya wakati wetu tunaoishi. Haleluya jamani. Mimi ni mmoja ya watu ambao ninamshukuru Mungu kuishi wakati wa mwisho. Nyakati ambazo manabii walitamani kuishi lakini hawakufanikiwa kuzifikia. Nyakati ambazo zinatoa mustakabali wa maisha ya mwanadamu na ulimwengu ambao mwanadamu anauishi, lakini nyakati ambazo zinamuonyesha mwanadamu ni kwa kiasi gani Kristo anakaribia kurudi. Haleluya. Mimi ni moja ya watu ambao of course wanafurahia kuwa katika kizazi cha wakati wa mwisho, kushuhudia matukio ya wakati wa mwisho ambayo yanatangaza kwa ukaribu kurudi kwa Kristo mara ya pili. Ikiwa kama unasikitika kuishi katika kizazi hiki, una bahati mbaya kwa sababu hakiwezi kubadilika. Una bahati mbaya kwa sababu hakiwezi kubadilika. Haleluya. Yaani hakuna jambo litakalobadilika. Kama ambavyo Mungu amepangilia katika ratiba yake ndivyo itakavyokuwa. Na hata ikitokea ukajisahaulisha ya kwamba hauishi katika wakati wa mwisho, wakati wa mwisho utaendelea kuwepo tu. Haleluya. Yaani hata ikitokea kujisahaulisha, kwa sababu inawezekana kujisahaulisha, na hata ukasema wewe hauishi katika wakati wa mwisho, na hata ukasema muda bado sana, ni kujisahaulisha tu. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni watu wa pekee ambao tumebahatika kuishi katika kizazi cha mwisho. Nilipokuwa tunaongelea wakati wa Sabato iliyopita, wakati wa jioni, tulisikia wanasema wanasayansi wametuonya ya kwamba tumebakiwa na miaka mingapi? 10. Sayari yetu ya dunia itafika mahali ambapo hatuwezi kuirejesha tena. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 tunapaswa kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba tunaifanya sayari dunia iwe mahali bora au mahali petu pa kuishi. Wakati wengine wanatangaza kurudi kwa Kristo mara ya pili, wengine wanahangaika kuifanya dunia kuwa mahali pa kufanya nini? Pa kuishi. Na makundi haya mawili yataendelea kuwepo. Matukio haya ya wakati wa mwisho yameelezwa kwa uzuri zaidi katika sura tatu za Danieli. Katika kitabu cha Danieli 10 ambayo tumesoma fungu lake, Danieli 10, msomaji wangu utasoma kuanzia mstari wa kwanza. Yapo mambo kadhaa ambayo nitayaeleza na ambayo watu wa Mungu tunapaswa kuishi kwayo, hasa tunapoishi katika wakati huu wa mwisho. Zingatia haya yaliyoelezwa kwa sababu ndiyo ya wakati wetu. Haleluya. Ndiyo ya wakati wetu. Yapo mambo ambayo tutajaribu kuyaonyesha kwa uchache kulingana na somo litakapokuwa linakwenda kwa kupitia skrini ambayo tumeiweka hapo. Na leo somo la leo mchana tutatumia na hata jioni tutatumia. Na bahati mbaya wapo watu ambao hata ungesema kwa namna gani hawako tayari kurudi wakati wa jioni. Lakini tutaendelea na hao ambao wako tayari kusikia, na pengine kwa kupitia hayo maneno wataamshwa, watazame majira na nyakati. Haleluya. Katika wakati huu ambapo tunajaribu tusome kitabu cha Danieli, maana leo si nitakuwa na mafungu huenda katika kitabu cha Danieli tu, na ninapofanya overview ya Au summary ya maneno haya nitafanya tu na mafungu machache katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Danieli 10 fungu la kwanza mpaka la 6.
Anasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vitu vikubwa.
Naam. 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 Naam, vita vita vita.
Ni vita kubwa.
Naam.
Naye alifahamu neno lile.
Naam.
Akaelewa na maono hayo.
Basi, hebu ishi hapo kwanza. Biblia inaeleza wazi ya kwamba katika mwaka wa tatu wa kutawala kwa Koreshi, mfalme wa wapi? Wa Uajemi, Danieli alipata nini? Danieli alipata neno. Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno. Neno lile lilikuwa kweli. Zingatia hilo. Neno lile lilikuwa kweli. Zingatia hilo. Maana yake ni nini ambacho Biblia inajaribu kukisema? Yale ambayo yameelezwa na Nabii Danieli kuhusu wakati wa mwisho yatafanya nini? Yatatimia. Ni kweli tu. Maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akafanya nini? Akafanya nini? Akaelewa na maono hayo. Kwa hiyo Danieli alifahamu. Sasa sikiliza, baada ya kufahamu na kuelewa, sikiliza ambacho Danieli anaendelea nacho katika mstari wa pili. Naam, endelea.
Mstari wa pili anasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
Naam. Naam.
Sikula chakula kitamu, wala nyama, wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Naam. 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 Naam.
Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufadhi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Naam. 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 Okay. Sasa hapa anaeleza Danieli alifunga akiomboleza. Saumu ya Danieli baada ya kuelewa yale maono na baada ya kupewa yale maono, Biblia inasema ya kwamba Danieli aliomboleza majuma mangapi? Hakula chakula kitamu wala nyama haikuingia kinywani mwake, si ndio eh? Wala divai haikuingia, wala hakujipaka mafuta. Unajua kwa nini Biblia inasema ya kwamba Danieli alifunga saumu ya kuomboleza? Ni baada ya kutazama yale maono na mambo yatakayowapata watu wa Mungu siku ya wakati wa nini? Wa mwisho. Danieli aliomboleza na kumwomba Mungu itakuwaje? Maombi ya kuomboleza. Danieli alifunga saumu. Na unajua mara nyingi tumezungumzia nyama katika mtazamo wa afya, lakini leo ninataka kukuambia ya kwamba tunaishi katika mfungo tangu mwaka 1844. Tunaishi katika wakati wa upatanisho. Na kama wana wa Israeli ambavyo waliishi wakati wa upatanisho, walifunga na kufanya nini? Na kuomba. Nyama sio tu swala la afya, swala la kula, swala la matengenezo kwa ajili ya afya.
Nyama lina mchango mkubwa wa kuimarisha watu kiroho. Haleluya. Haleluya jamani. Hata tusipoitikia. Tukasoma jana kitabu cha wale waliopata kesha la leo kitabu lililoeleza katika ulimwengu wa roho. Anasema, yani jana nilisoma ile dondoo nikasema, nilikuwa wapi? Sikuisoma, nilisoma lakini nilishasahau kwamba kwa nini Yesu alipojaribiwa alianza na jaribu la nini? La chakula. Anasema kama kuna dhambi ngumu kuishinda, kama kuna jaribu gumu kulishinda, ni jaribu la uchu wa chakula. Na anasema Yesu alianzia na lile jaribu kwa sababu ndiyo jaribu ambalo liliwaangusha Adamu na nani? Na kwa hiyo Yesu alipaswa kuanzia na hilo ili alishinde. Na kwa kushinda kwake, maana yake hata sisi wafuasi wake tuna uwezo wa kushinda jaribu la nini? La uchu wa nini? Uchu wa nini? Wa chakula. Sio rahisi. Sio rahisi. Ndugu zangu, sio jambo jepesi. Na jaribu la chakula, uchu wa chakula litaimarishwa kwa kadri tunapokaribia kufika kuelekea kufungwa kwa mlango wa nini? Wa rehema. Ndipo watu tutakuwa na hamu, hamu ya chakula. Mwaka nilienda na vijana kambini
Tunataka nyama. Mbona wenzetu wanataka wanakula nyama? Jangwani wamechinja mbuzi, na sisi tunataka nyama. Master.
Sasa kazi. Sasa haya vijana wangu, hamna taabu. Nyama. Hakuna naye nilia maharage, maana alikuwepo juzi wakati tunafundisha kozi ya msingi ya watafuta njia. Moja ya vifaa ambavyo vyakula ambavyo vijana hawataki kwenda navyo kambini ni pamoja na chakula cha nini? Cha nyama. Hawapaswi kwenda navyo kwenye kambi la vijana. Sasa nikawa siku hizi huko ndo tunaangusha ng'ombe, mbuzi. Lakini basi tunaishi katika kizazi hicho hicho. Sasa sikiliza. Danieli aliomboleza, alifunga na kuomba, sio kwa kuwa hakuelewa, maana Biblia mwanzoni imesema alilielewa neno na akafahamu yale maono aliyooneshwa, lakini baada ya hapo alichukua hatua ya kuomboleza kwa majuma mangapi? Majuma matatu. Na Biblia haijaeleza alikuwa anaomboleza kwa ajili ya nini, lakini hapa nadhani baadaye itatueleza. Naam, kuanzia mstari wa 7.
Mstari wa 7 anasema,
Naam.
nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya.
Naam. Naam.
Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha.
Naam. Naam.
Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu.
Okay. Sasa sikiliza, Biblia inasema kwamba Danieli alipoona yale maono, walikuwa na watu, lakini watu walifanya nini? Walikimbia. Mazingira yanayoelezwa hapa ni wakati Yesu anaporudi. Huyu mtu aliyeonekana aliyekuwa mfano wa mwanadamu, aliyekuwa na vazi la dhahabu na sifa zote zilizotajwa hapa, huyu anayetajwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya! Huyu ni Yesu Kristo ndiye anayetajwa hapa ya kwamba alionekana. Danieli alimuona baada ya yale maono, Danieli akamuona. Na utaangalia kwa nini anaonekana wakati huu. Sasa anaeleza ya kwamba walipoona yale maono watu walikimbia. Danieli hueleza mazingira yatakayotokea baada ya wakati wa taabu, Yesu anaporudi, wakati waovu wanasikia ngurumo na tetemeko, watu wa Mungu watakuwa wakisikia sauti ikitangaza siku na saa ya kurudi kwa Kristo mara ya ngapi? Waovu wakiwa wanakimbia kujificha. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 6 fungu la 17 na 18, Biblia inaeleza ya kwamba kutatokea na tetemeko na watu watakuwa wanasema miamba tufanye nini? Tuangukie, bahari tufukie, tufiche, tusiutazame uso wa huyo. Lakini wakati wakisikia wakijua ni ngurumo na tetemeko, wana wa Mungu wanasikia siku na saa atakayorudi mwana wa Adamu. Haleluya.
Haya ndio mazingira anayoeleza yatakayotokea, maana yote yanatokea wakati wa mwisho. Naam, mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Naam.
Akaniambia, e Danieli, mtu mpendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa.
Naam. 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 Naam.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Naam. Naam.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Naam. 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 Naam.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Naam.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Naam. Okay. Sasa sikiliza. Nini kinachoelezwa hapa? Mikaeli yule ambaye tulimuona pale, ambaye Daniel alimuona, anasema malaika sasa mwingine aliyetumwa kumfikishia habari Danieli, anasema alipopiga magoti tu kuomba, mbingu zilituma ujumbe wa kumjulisha Danieli maana ya yale maono. Lakini anasema mfalme wa Uajemi alimzuia kwa siku ngapi? 21. Danieli hakukata tamaa, aliendelea kuomba. Kumbe jibu liko tayari, jibu lilikuwa limeshaandaliwa. Mfalme wa Uajemi anayeelezwa hapa si mwingine ni Shetani. Shetani alizuia malaika aliyekuwa ametumwa kwa ajili ya kuleta ujumbe kwa nani? Mpaka malaika Mikaeli ambaye ndiye Yesu Kristo alipoingilia kati, kuingia mwenyewe kwa pambano ili ujumbe ule uweze kumfikia nani? Daniel. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani Yesu anatupenda. Daniel anaendelea kuomba, hakukata tamaa. Jibu lilikuwa tayari. Jibu lilikuwa tayari. Na kwa kuwa jibu lilikuwa tayari, Mungu alikuwa ameshatuma ujumbe wa kumletea Danieli. Lakini shetani kwa sababu ya umuhimu wa ujumbe uliokuwa unaletwa kwa Danieli, alichukua, hakuagiza malaika, alichukua hatua ya yeye mwenyewe kwenda kuzuia ujumbe ule usimfikie nani? Danieli. Mapambano yanayoendelea katika ulimwengu wa roho hatuwezi kuyatazama kwa macho. Haleluya. Ni mapambano makali. Katika kitabu cha Efeso Paulo anasema ni mapambano ya mamlaka ya pepo za nini? Wakuu wa giza. Ni mapambano makali. Shetani alichukua hatua mwenyewe, aliona kutuma malaika wake hawataweza kuzuia ule ujumbe, ni afadhali aingie mwenyewe kuzuia ujumbe ule, maana maono yale yalikuwa ya wakati wa nini? Wa mwisho ambao sisi tunaishi. Sasa sikiliza, Daniel anatumwa. Daniel anatumwa. Yule malaika anatumwa, anazuiwa siku 21, mapambano yanaendelea mpaka Yesu akaingilia kati. Alipoingilia kati, ndipo yule malaika akaacha pambano linaendelea kati ya Kristo na nani? Na Shetani. Na sasa yule malaika anatuma kumletea Daniel ujumbe ule ambao ulikuwa umekusudiwa kumfikia Daniel kwa ajili ya wakati wa mwisho. Mstari wa 14 unasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za nini? Katika siku za nini? Maana maono hayo ni ya siku nyingi, bado hayakuwa wakati wa Danieli, yalikuwa ya wakati wa baadaye sana. Wakati wetu ambao tunaishi. Haleluya. Naamini wengi wana bahati ya kuishi katika wakati wa mwisho, katika wakati ambao tunashuhudia mambo ambayo ikiwa kama sio uwezo wa Mungu na kama sio kile ambacho Kristo anatusaidia, hakuna mwanadamu ambaye angesimama. Ninakuhakikishia kwamba ikiwa kama Mungu angeliachilia hata dakika moja tu, shetani angefagia ulimwengu wote. Lakini ni kwa sababu Mikaeli yupo. Haleluya. Ni kwa sababu Mikaeli yupo. Sasa sikiliza. Naam, mstari wa 15.
15 anasema, na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu.
Naam. Naam. Naam.
Na kumbe mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa midomo yangu.
Yesu akarudi tena, Yesu akarudi tena ambaye ni mfano wa wanadamu, akagusa midomo ya Danieli. Maana ya kupokea ujumbe ule, ujumbe ule ulikuwa mzito, na kilicho, kwa sababu ni ujumbe wa pambano, shetani akafanya midomo ya Danieli iwe bubu ili ule ujumbe usitolewe. Sasa sikiliza, hatumi malaika tena kuja kufanya kazi hii. Aliye mfano wa wanadamu ndiye aliyegusa midomo ya nani? Anasema, ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, ee Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata. Huzuni zangu zimenipata tena, hata sikusaziwa nguvu. Unajua kwa nini? Sikiliza. Daniel alitazama wakati wa mwisho, alitazama wakati huu wa taabu ambao unaelezwa, akaona namna watu wa Mungu watakavyoteswa. Akautazama huo wakati na akapewa, akatazama watu ambao watakuwa wanaishi katika wakati wa mwisho. Daniel huzuni zikampata kwa sababu sio wakati wa kawaida, sio wakati wa nini? Wa kawaida, sio wakati wa kawaida, sio wakati wa kawaida kabisa. Kama unadhani ni wakati wa kawaida, sio wakati wa kawaida. Mstari wa 19. Tuacha hii mistari mingine, tutaenda kusoma ukiwa nyumbani.
19 anasema, akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu.
Naam. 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 Naam.
Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema, e Bwana wangu, na aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu.
Naam. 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 Naam.
Ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia?
Naam.
Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi.
Naam.
Nami nitakapotoka huko, tazama, mkuu wa Uajemi atakuja.
Naam. Naam.
Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyu Mikaeli mkuu wenu.
Naam. Anasema malaika anamwambia, unasema, unasikia kilichonifanya nije? Sikiliza, nitarudi tena, lakini vita vinaendelea, pambano linafanya nini? Linaendelea. Anasema isingekuwa huyu Mikaeli mkuu wenu, jambo hili lisingewezekana, ila kwa sababu ya Mikaeli, kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana hata leo tunasimama kueleza maneno haya kwa ujasiri. Haleluya! Kama siyo Yesu Kristo, hakuna mwanaume wala mwanamke anayeweza kusimama. Sasa sikiliza, hebu angalia kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 429, kile ambacho ninakitumia mimi, inawezekana kikatofautiana na kile unachotumia wewe, lakini nadhani ni sura ya sijui itakuwa 30 na ngapi. Naam, aya ya mwisho, kurasa wa 429 aya ya mwisho.
Anasema nguvu, uovu na chuki ya shetani na majeshi yake vingeweza kutuangamiza kabisa kama isingekuwa kwamba tunaweza kupata kinga na ukombozi wa mkombozi wetu mwenye uwezo mkuu.
Naam. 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 Naam.
Tunafunga nyumba zetu kwa uangalifu, kwa makomeo na makufuri, kulinda mali zetu na maisha yetu dhidi ya watu waovu.
Naam. Naam.
Lakini ni kwa nadra sana huwa tunawaza juu ya malaika waovu ambao daima hutafuta njia Kutafuta njia ya kutuingia na kutushambulia, ambao kwa nguvu zetu wenyewe hatuna mbinu za kujikinga. Kama wangeruhusiwa, wangeweza kuharibu akili zetu na kuvuruga na kutesa miili yetu na kuangamiza mali zetu na maisha yetu.
Naam. Okay. Yaani anasema kama wasingezuiwa, kama sio ulinzi, kama sio ulinzi anaotoa Yesu Kristo, hawa malaika wangetesa miili yetu na kuharibu mali zetu. Sasa sikiliza. Ni kweli tunahangaika na makomeo na makufuli. Hata tulipotoka nyumbani tumefunga kweli kweli mageti, nini, piga makufuli kweli kweli. Lakini kwa kweli hakuna anayefikiria kujilinda dhidi ya pambano na malaika waovu ambao popote ulipo wapo. Unatembea katika barabara, unapishana na magari na unasema kama nisingekimbia gari ile gari ingenipitia huko na bwana mpumbavu huyu. We, sio kwa uwezo wako, ni kwa sababu ya nguvu aliyokupatia malaika aliyekuwa ametumwa kwa ajili yako, akakusukuma, akakukimbiza, akakuepusha na bodaboda. Haleluya! Sio kwa uwezo wako, sio kwa uwezo wako. Malaika shetani angetamani tupitiwe tu, tufanye nini? Tukufe. Lakini Mungu anatulinda. Ni kwa kiasi gani wakati huu wa mwisho tunahitaji maombi? Sikiliza. Sura ya Danieli 10 husisitiza watu wa Mungu hasa wanaoishi katika wakati wa mwisho kujiweka katika maombi zaidi kuliko wakati mwingine wowote ambao wamewahi kuishi. Lakini Danieli 10 husisitiza watu wa Mungu ambao wana vita kubwa ya kwamba wanahitaji kufanya matengenezo ya maisha yao kuliko wakati mwingine wowote ambao mwanadamu amewahi kufanya matengenezo. Haleluya jamani.
Amen.
Matengenezo ya afya, matengenezo ya mavazi, matengenezo ya muziki, mambo ya anasa, lazima tufanye matengenezo, vinginevyo hatutasimama. Vinginevyo hatutasimama. Na angalia jinsi pambano lilivyokuu mpaka Yesu mwenyewe anaingilia kati. Mbingu hazinyamazi. Hebu soma kitabu cha katika Ulimwengu wa Roho ukurasa wa 102, ile sehemu ya kwanza, ukurasa wa 102. Hebu angalia anachokieleza Ellen G. White. Naam.
Anasema ukurasa wa 102, kama pazia lingevutwa na kila mmoja atambue shughuli za watu wote za familia ya mbinguni katika kuwalinda wakazi wa dunia kutoka kwenye hila za shetani, ili katika mtazamo wa kizembe wasije wakapotoshwa kutokana na mkakati wa shetani.
Naam. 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 Naam.
Wangeacha kujiamini na kuamini nguvu za kwa kiwango kikubwa sana. Wangeona kuwa majeshi ya mbinguni yamo katika vita isiyokoma dhidi ya mawakala wa kishetani ili kupata ushindi kwa niaba ya wale wasiona hatari yao na wanaopitia katika hali ya kutojali bila kufahamu.
Naam. Aha. Yaani pazia lingevutwa, ungeona ni kwa kiasi gani. Unajua hata hapa tulipo malaika wa shetani wapo. Unajua hapa tulipo hata shetani mwenyewe yupo. Ni kwa sababu macho yetu yamefumbwa tusione. Hapo hakuna cha mimi wala wewe. Hapo hatutishani. Haleluya jamani. Hapo hatutishani wote, hapo hatuwaoni malaika. Kwa hiyo hapo wote ni wasioona. Maana hatujaona malaika ambao wako kati yetu. Lakini sikiliza. Malaika hawa wanapambana, pambana, vita isiyokoma. Mbingu zinatuma wajumbe ambao kila wakati upo. Shetani kuna wakati anatamani ukiwa kwenye usingizi upitilize huko huko, lakini malaika yupo kuhakikisha ya kwamba kwa kuwa ratiba yako haijafika, kesho unafanya nini? Unaamka. Kesho unaamka.
Kesho unaamka, na ukiamka hata hujali, hakuna maombi, hakuna nini, unaondoka kwenye shughuli zako. Jumatano haujali maombi, lakini malaika wanaangalia, wanasema watu hawa watapotoshwa, hawaoni hatari kwa sababu wamezuiwa wasione shughuli inayoendelea, mapambano yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, wamezuiwa wasione. Wao wanaona tu alimradi maisha yanaenda, amelala, anaamka, ameenda kwenye shughuli zake, amerudi, ametembea barabarani, amepishana na magari, amepishana na bodaboda. Hey! Maisha yanafanya nini? Haoni hatari. Lakini malaika ambao wako pamoja na wewe wanaona hatari ambazo zinakukabili kila hatua unayopiga. Ndugu zangu, tunaishi katika wakati wa mwisho ambapo shetani anazidisha pambano linazidi kuwa kali zaidi. Kwa hiyo sura ya Danieli 10 hueleza namna ambavyo watu wa Mungu wanapaswa kuishi wakati wa mwisho kwa maombi mengi, wakiwa katika hali ya matengenezo. Ni wakati wa kufunga na kuomba. Weka ratiba yako ya kufunga na kuomba katika familia yako, ya kwako binafsi, ili tuweze kushinda pambano lililoko mbele yetu. Hatutashinda ikiwa kama tutakaa katika hali ya kutokuomba. Pambano hili ambalo Daniel anaonyeshwa ndilo linalotoa mwelekeo wa wakati wa mwisho. Sasa sikiliza, ukienda kitabu cha Danieli 11 hapa, kitabu cha Danieli 11 tutasoma tu fungu moja la kwanza. Tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu. Naam, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu. Sasa sikiliza, hapa naanza kuelezea masuala ya tawala zitakazopita, Uajemi, baadaye Rumi inaingia, Uyunani, unakuja Rumi ya kipagani, baadaye inakuja Rumi ya kidini, Rumi ya kidini au Rumi ya upapa, ambao upapa ndio utatawala. Na katika kutawala kwake Danieli katika sura ya 11 anatuleta katika mafungu 6 ya muhimu ambayo yanaelezea wakati wa mwisho. Danieli 11 fungu la 40 mpaka fungu la 40 na ngapi? Na 5. Mafungu muhimu ambayo yanaelezea habari za mfalme wa kusini na mfalme wa wapi? Wa kaskazini, ambayo leo sitaelezea kwa sababu yale yanahitaji tu siku nzima ya kwake peke yake, na hayo sitayaacha, lakini inaelezea namna wakati wa mwisho pambano litakapokuwa. Pale anatuelezea namna upapa utakavyofanya kazi kuwaunganisha walimwengu kwa ajili ya pambano kati ya shetani na nani? Na Kristo. Shetani akiwa anatumia upapa kuwaunganisha watu na kuwaweka katika kundi moja. Maana yake ulimwengu unagawanywa katika makundi mangapi? Mawili. Kundi ambalo litasimama kwa ajili ya Kristo na kundi ambalo litasimama kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya shetani. Tunajifunga katika makundi mawili, hata humu ndani humu tunagawanywa katika makundi mangapi? Mawili. Ndio maana ya mfano ile Yesu aliyoitoa wa ngano na nini na magugu, na hayo yalikuwa ndani ya kanisa. Sasa sikiliza, baada ya vita ile inayopambanwa, baada ya mapambano yote yanayoendelea katika kitabu cha Danieli 12, sasa fungu la kwanza, Danieli 12 fungu la kwanza, tunaenda Danieli 12 fungu la kwanza. Msomaji endelea, Danieli 12 fungu la kwanza.
Anasema wakati huo Mikaeli atasimama,
Naam. Wakati huo Mikaeli atasimama. Naam.
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Danieli anaambiwa, naam.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipokuwapo taifa hata wakati huo huo.
Na kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwepo nini? Taifa.
Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Lakini Biblia inasema na wakati huo watu wako watafanya nini?
Utaokolewa. Naam.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kila mmoja ambaye ataonekana ameandikwa katika kitabu, jina lake limeandikwa katika kitabu kile. Kipi? Kitabu cha uzima. Haleluya!
Amen.
Hao ndio watakaookolewa. Sasa sikiliza, wakati wa taabu huu ni wakati ambapo sheria ya Jumapili itakuwa imepitishwa rasmi na sheria zimetungwa kwamba wale ambao hawako tayari kuisujudia Jumapili au kujiunga na kundi ambalo linaisujudia Jumapili wafanye nini? Wauawe. Ndio maneno yale tuliyosoma Jumapili iliyopita kwamba atazidisha chuki, watafukuzwa hao watu kutoka mijini mpaka wapi? Vijijini. Na shetani anasema tutakachofanya tuweke dhiki, yaani wawe wahitaji waseme sasa dhiki yenyewe itawekwa kwenye mambo mangapi? Mawili, njaa na nini? Na mavazi. Ili ukikaa ukafikiria, itakuwaje sasa nikikimbia porini nitakula nini? Na kama baba unakimbia, mama anakuambia he, watoto wako na watabaki na nani? Watakula nini? Tubaki hapa tukomae wote hapa. Salia hapo hapo itakuwa msalia mtume, kila mmoja kivyake. Wapo mama na baba, mmoja atabaki, mwingine atafanya nini? Atakimbia. Kwa nini anasisitiza chakula? Shetani anajua kwamba kwa kupitia chakula. Na unajua wakati ule wa taabu, Mama White anasema ya kwamba malaika watatoa mkate tu na maji ya kupoza njaa, usifanye nini? Usikufe. Na ndio maana unaitwa wakati wa taabu, hakuna raha, usikufe. Ndipo watu watakaposema huku ndugu zangu wanakula wanashiba. Kama wana wa Israeli jangwani walisema ni afadhali kurudi wapi? Kuna watu watafanya maamuzi ya kurudi kupokea chapa ya mnyama au Jumapili, kuisujudia Jumapili kwa ajili ya kupata chakula tu na mavazi. Sio lele mama. Unajua leo tunaongea kama historia fulani hivi, lakini I tell you, wakati utafika. Wakati utafanya nini? Utafika. Hebu soma kitabu cha Mfalme Anakuja, ule ukurasa wa 55. Sikiliza, tunaishi katika ulimwengu wa ajabu sana. Tunaishi katika ulimwengu wa ajabu sana. Matukio makubwa yanauandama ulimwengu. Hebu sikiliza, ulimwengu wetu tunaoishi ni wa namna gani? Naam.
Ukurasa wa 53 ilikuwa ni Februari 20. Jihadharini na mawakala wa shetani.
Naam.
Anasema baada ya kupita kwa ule wakati wa mwaka 1844 tulikabiliwa na mafundisho yaliyokithiri ambayo yalikuwa ya kila namna.
Naam. Ni 132. Hebu achana na hiyo. 132. 132. Andika 132 katika ile ni kesha asubuhi Mfalme Anakuja. Ukurasa wa 132.
Hofu kuu inayokuja upesi.
Naam.
Kwa sababu hofu kuu inayokuja upesi, anasema dunia ni ukumbi wa maonesho.
Naam.
Wasanii wakazi wake
Yaani wasanii ni wakazi. Dunia tunayoishi ni ukumbi wa nini? Umewahi kwenda kwenye ukumbi wa maonesho? Wewe ni mtazamaji, si ndio? Unakuwa unaangalia kinachoendelea pale, si ndio? Kuna maonesho mbalimbali yanaonyeshwa, watu wana mazingira, sijui na nani, au inategemea na maonesho yanayoonyeshwa wakati huo. Wewe ni mtazamaji. Sasa sikiliza. Sisi sasa dunia hii ndio ukumbi wenyewe. Na wakazi wake,
wanajiandaa kucheza katika sehemu zao katika igizo la mwisho lililo kuu.
anasema hawa ambao ni wasanii wakazi wa dunia, kama mwanamuziki anapoenda kwenye ukumbi, yeye ndiye anakuwa anacheza, watu wanamtazama. Anasema wakazi wa dunia wanajiandaa kucheza katika igizo la nini? Igizo la nini?
La mwisho.
La mwisho. Naam.
Hakuna umoja katika makutano makubwa sana ya watu isipokuwa pale watu wanapoungana kwa mikataba ili kukamilisha makusudi yao ya kibinafsi.
Naam. Aha. Hakuna umoja isipokuwa watu wanapoungana kwa mikataba kwa ajili ya kutimiza makusudi yao binafsi.
Jumamosi iliyopita tuliangalia mkataba wanaosaini wa kupeleka kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa ili serikali ziridhie mapendekezo ya wanasayansi na viongozi wa dini kwa ajili ya kuchukua hatua kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nini? Ya nchi. Naam.
Mungu anatazama makusudi yake yahusuyo hawa viumbe wake walio waasi yatatimia.
Naam. Naam. Naam.
Ulimwengu haujakabidhiwa mikononi mwa watu.
Naam.
Hata ingawa Mungu anaruhusu chembe za machafuko na vurugu kutawala kwa muda, nguvu itokayo chini inatenda kazi ili kuleta taswira kuu za mwisho katika igizo.
Naam. Naam.
Shetani ajapo kama Kristo anatenda kazi katika wale ambao wamejifunga wenyewe pamoja na jumuiya za siri kwa udanganyifu wote utokanao na kutokuwa na haki.
Naam. Aha.
Wale
Okay. Anasema isipokuwa watu ambao wamejifungamanisha pamoja na nani? Na shetani kwa kupitia jumuiya za nini? Jumuiya za nini? Za siri. Kwa Kiingereza wanaita secret societies. Jumuiya za siri zipo na ambazo ndio shetani anatumia kutekeleza makusudi yake. Zipo jumuiya za siri. Freemason ni mojawapo ya jumuiya za nini?
siri.
Jesuits ni mojawapo ya jumuiya za nini? Ambazo zinatumia nguvu za kipagani na mambo ya kipagani yaliyokuwepo zamani katika kutekeleza mikakati yao. Na mikakati mimi tutaangalia mambo mawili ambayo yanatumika kutekeleza ili kufikia muafaka wa hayo anayoyataka kabla hatujafikia wakati wa taabu. Yapo mambo mawili. Yapo mambo mawili. Na tutaangalia ni kwa kiasi gani yanafanikiwa kutekelezwa. Naam.
Wale wanaokubaliana na uchu wa mapambano haya wanafanyia kazi mipango ya adui.
Naam.
Utendaji wao huo utakuwa na matokeo.
Naam.
Karibu uasi unafikia kilele chake.
Naam.
Machafuko yanaijaza dunia na hofu kuu inakaribia kufikia wanadamu.
Naam. Naam.
Mwisho umekaribia sana.
Naam.
Sisi tuijuayo kweli tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kile ambacho kinaujia ulimwengu kama jambo la kushtua sana.
Naam. Naam.
Je, tumelala? Laiti vijana wa kike na wa kiume walioko kwenye taasisi zetu ambao sasa hawako tayari kwa ujio wa Bwana, ambao hawajafaa kuwa sehemu ya familia ya Bwana, wangeona ishara na nyakati tofauti kubwa sana ingeonekana ndani yao.
Okay. Naam.
Bwana Yesu anaita watendakazi walio tayari kujikana nafsi wafuate nyayo zake, watembee na kufanya kazi kwa ajili yake, wainue msalaba na kumfuata pale anapoongoza katika njia.
Okay, asante. Sasa sikiliza. Katika pambano hili la mwisho, Biblia inaeleza wazi namna na mama wetu anaeleza wazi jambo linakuja ambalo litashtua ulimwengu. Kwa nini litashtua ulimwengu? Litashtua ulimwengu kwa sababu hata Waadventista wa Sabato tunaishi kana kwamba nyakati hazituambii ya kwamba Bwana wetu yuko karibu kufanya nini? Kurudi. Na ndio maana katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho mama wetu anasema, naliwaona Waadventista wakisema tulijua ya kwamba mambo haya yatatokea, lakini hatukujua ya kwamba itakuwa haraka kiasi hiki. Hatulijua. So ndio maana wanauliza, sasa mbona mlijua mkutuambia? Tulikuwa tufikiri kwamba itakuwa haraka kiasi hiki. Ndipo mtakapopigwa makofi kwa sababu ya uzembe wa kutokufikisha ujumbe kwa watu. Ndugu zangu, ni wakati wa kuamka. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kuamka. Ulimwengu tunaoishi haujalala kama wewe ulivyolala. Soma ile Pambano Kuu, alafu nitaonyesha video kadhaa ninapokuja. Tuonyeshe video kadhaa kwa nini tumeweka screen hiyo. Yapo mambo kadhaa ambayo naam.
Pambano huko ukurasa wa 486.
Nukuu ukurasa wa 486 na ni paragrafu ya mwisho pale chini.
Naam. Naam.
Anasema kupitia makosa makubwa mawili, kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, shetani atawaleta watu chini ya udanganyifu wake.
Naam. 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 Naam.
Wakati kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu, kosa la pili linatengeneza mkataba wa kukubaliana na Rumi.
Naam. Aha. Kosa la kwanza linaweka msingi wa umizimu, kosa la pili linaweka mkataba wa kukubaliana na upapa. Sasa sikiliza. Twende kitabu cha Mfalme Anakuja ukurasa wa 161. Alafu ndipo nitaruhusu kijana aonyeshe zile video.
Kwenye kitabu cha Kesha la Asubuhi kiitwacho Mfalme Anakuja, ni ukurasa wa 161.
Naam. Naam.
Anasema umizimu na sheria ya Jumapili, nguvu ya miujiza inayodhihirishwa kupitia umizimu itaweka mvuto wake dhidi ya wale wanaochagua kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Naam. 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 Naam.
Mawasiliano toka kwa pepo wachafu yatatangaza kuwa Mungu amewatuma kuwashawishi wapingaji wa ibada ya Jumapili kwamba wamekosea na kuwathibitishia kuwa sheria za nchi sharti zitiiwe sawa na sheria za Mungu.
Naam. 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 Naam.
Wataomboleza uovu mkuu unaoendelea duniani
Naam.
na kuunga mkono ushuhuda wa walimu wa kidini kwamba mmomonyoko wa maadili umesababishwa na kuinajisi Jumapili.
Naam.
Chuki kuu itaibuliwa dhidi ya wote wanaoukataa ushuhuda wao.
Naam.
Wale wenye kupinga mafundisho ya umizimu wanachokoza sio tu wanadamu ila shetani na malaika zake.
Naam. Naam. Yaani wale wanaopinga mafundisho ya umizimu kama tunavyofanya hapa, yaani sio tu kuwachokoza malaika zake jamaa, yaani hapo unagusa kwenye, unamgusa mwenyewe, yani bosi mwenyewe. Naam.
Wamejiunga katika pambano dhidi ya falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Naam. Naam.
Shetani hata salimu amri hadi pale atakaposukumiwa mbali na nguvu kuu za wajumbe wa mbinguni.
Anasema shetani hata salimu amri mpaka atakaposukumiwa mbali kwa nguvu kubwa na wajumbe kutoka wapi?
Kwa nguvu kuu mbinguni.
Lakini hayuko tayari kusalimu amri. Naam.
Watu wa Mungu wanapaswa kumkabili kama alivyofanya Mwokozi. Kwa maneno imeandikwa.
Naam.
Shetani anaweza kunukuu maandiko sasa kama alivyofanya siku za Kristo,
Naam. Naam.
naye atayapotosha mafundisho ya Biblia ili apate kukumbatia udanganyifu wake. Wale ambao watasimama wakati wa hatari kubwa sharti waelewe vyema ushuhuda wa maandiko.
Naam. Naam. Aha. Sharti waelewe vyema ushuhuda wa nini? Wa maandiko. Sasa sikiliza. Tangu mwaka 2015 mapambano yameanza muda mrefu, lakini yamezidishwa. Sikiliza. Ajenda ya Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha mpaka 2030 tuna serikali moja, dini moja na uchumi mmoja. Hiyo ni ajenda 2030. Nenda kapitie zile ajenda vizuri za Umoja wa Mataifa. Lakini mwaka 2015 wakati Umoja wa Mataifa unazindua ajenda hii ya UN Agenda 2030, ndipo Papa Francis alipozindua kitabu kinachoitwa Laudato Si, ambacho nadhani mchana tutakipitia kwa sehemu, ambacho nacho kinashughulika na masuala ya uumbaji na kwamba dunia yetu iko hatarini. Tutaangalia dunia yetu iko hatarini na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nini? Ya nchi. Na kwa hiyo kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi kinachotafutwa ni sheria ya Jumapili. Na hata unavyoambiwa ya kwamba wanasayansi wanasema tusipochukua hatua ndani ya miaka 10 dunia Itakuwa katika wanasema no point of return. Baada ya miaka mingapi? Kwa hiyo hatua zinatakiwa zichukuliwe ndani ya miaka mingapi? 10. Na pendekezo la Papa ambalo ndio juzi amewaita wanasayansi na viongozi na wamekubaliana wapeleke kwenye Laudato Si ambayo imezinduliwa toka Oktoba 4, na ndani ya miaka 7, mwaka wa 7 itakuwa ni sabbatical year. Ukipiga mahesabu kuanzia sasa itakuwa inaenda karibia 2020 na ngapi? 28. Inategemewa kuwa 2028 utakuwa mwaka wa Sabato. Sabato ya upapa ni juma ngapi? Jumapili. Ndugu zangu, sheria ya Jumapili iko karibu. Yaani tusijisahaulishe kana kwamba tunaishi katika wakati. Nimewaambia hivi, tuna bahati kuishi katika wakati wa nini? Mimi sijui kama Mungu ataruhusu iende kama mipango yao inapokwenda, basi sijui, lakini mipango yao inaonyesha hivyo, na ndio maana wamepitisha mkataba huo wanaopeleka, moja ya mapendekezo ya kwamba elimu hii iletwe kwenye shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Ndipo tutakapoona green agriculture, sijui nini nini. Nilikuwa nasikiliza jana wanahoji kampuni za mafuta itakuwaje, wanasema wanafanya mazungumzo nao mpaka kufikia 2023 wao wameacha uzalishaji. Sikiliza. Mambo mengine nafikiri tutazungumza mchana. Sasa katika haya mambo mawili haya, umizimu na nini? Na kupitia kosa la umizimu na sheria ya nini? Ya Jumapili. Mambo mangapi? Mawili. Kwenye umizimu kinachofanywa ni miujiza. Ni miujiza tu ili kuwavuta watu wa Mungu waangukie huko. Hebu kijana, weka mambo yale mangapi uone dunia ilipofika kwenye swala la miujiza. Hebu angalia kwa makini. Na hata huku tuna wakina Gwajima wazee wa ufufuo na uzima, si ndio?
You may not understand this. I don't either.
Wewe sogeza mbele kwenye nani zenyewe muone matukio yenyewe.
But when the Lord touches
Bahati mbaya mlioko mbele huku sijui itakuwaje, lakini basi unaangalia kinachoendelea.
Take the anointing!
Unaangalia kinachoendelea eh? Shetani hatani. He is serious.
Take the fresh breath of the Spirit.
Na
Break it in the name of the Lord.
hapo ndipo dunia ilipofika. Na unaweza ukafikiria ni mzaha. Shetani anautayarisha ulimwengu kuweka katika himaya yake.
Joshua, 15 years old. Joshua, 15 years old. He was in a fire when he was 3. It caused traumatic symptoms. He could not speak correctly. He stuttered for 13 years.
Hebu weka laini nyingine.
Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue a garden hall.
Peleka forward ifike ile eneo tunalolihitaji.
Whatsoever.
And I know that God will do it for you.
And show you my
Idadi ya watu ya kutosha, watu wameenda kwenye
the tangible presence of God.
The Lord is so anointing.
uponyaji. Shetani anajaribu kudhihirisha namna gani ulimwengu utakabiliwa.
It was total of glory. The arena was total of glory. The Holy Ghost filled the arena. And the moment we start, demons started leaving this place.
People are started trembling. The people are remain ready for healing. Started trembling one by one, one by one.
It was like, seeing Jesus himself walking among the people and healing the sick and helping the hurting. And what came to my mind was the Word of God in action in Pastor Chris that moment when he was ministering.
You just trying to feel the tangible presence of God. This can only be the doing of the Holy Spirit, and to him be the glory. I tell you, this super colossal.
Anasema ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Utukufu wa Bwana umeujaza hilo eneo alilonalo.
It's wonderful.
Nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo.
It was such an awesome to see because they started running across the room, and it was like seeing their victory lap. They were running and jumping and rolling on the floor and crying and screaming and laughing. And when you were sitting and watching it, you were going through the emotions with them and just rejoicing for what the Lord was doing with them.
The atmosphere was so charged. I'm telling you, it was revival pace in the atmosphere. As he was healing one after the other, the crowd that was so much in thousands, he took time to lay hands on every sick people, setting them free and healing them. And I thank God, what an amazing experience, what an amazing healing, and the power of God, to see the power of God
Okay. Nadhani hizo tunaweza tukaishia hapo. Hilo ni kwa kupitia kosa la umizimu. Miujiza itafanywa ili kuwavutia hata walio upande wa Biblia inasema kuwapata hata yamkini walio wapo. Waadventista wengi wanaenda kwa hawa watu wakisema kuna nini? Kuna uponyaji. Ndugu zangu, wewe niwaambie, Yesu anakuja. Haya ni maandalizi ya shetani. Mama wetu amekwambia wazi. Hivi mnafikiri ni bahati mbaya wakina Gwajima wanaposema wanafufua misukule? Huyu alikuwa msukule tumemfufua, si ndio? Mnafikiri ni bahati mbaya? Ni maandalizi ya shetani ili baadaye mababu zenu watakapokuja wanawaambia, babu yangu, mbona sikukuacha wewe ni msabato, umepotea. Babu yako anakuja analia, babu yangu rudi, rudi wewe Ukatoliki, rudi. Maana amesema yale mapepo yatakuwa yanawaombolezea wanadamu wanaoishi. Mapepo yatavaa sura za jamaa zenu wakati tunaokwenda. Na ndio maana shetani anajaribu kuleta kwamba watu waseme tumefufua misukule, huyu alikuwa msukule, sasa anafanya nini? Ili watu waamini, hata baadaye watakapokuja babu zenu mseme kweli babu zetu wamefanya nini? Wamefufuka. Na watakuja anasema, jamani, mmepotea, tokeni huko, tokeni. Mapepo yanaomboleza. Wapo watu miaka kadhaa iliyopita, sikumbuki vizuri, kwa 2010 na ngapi, kuna sanamu ya Bikira Maria ilionekana inatoa maji, si ndio? Watu wakawa wanachota maji kule India kule. Wanachota maji, baadaye kuna mtafiti mmoja akaja akasema hamna, kuna bomba ya choo ilipasuka, maji yakawa yanapita pale. Kwa hiyo mliokunywa mkasema ni maji ya baraka haya, mmekunywa maji kutoka chooni. Akasema brother, tutakuchukulia hatua bwana, ishia hapo hapo. Lakini juzi juzi ilitoka wanasema sanamu ya Bikira Maria ilikuwa inatoa machozi, analia, anasema kwa sababu ya kuinajisi Jumapili ndiyo maana hali ya dunia iko hivi. Mchana nitakuja kuwaletea miujiza wanaodai ilitokea baadaye wakati sheria ya Jumapili ilipopitishwa na watu ambao hawakutii Jumapili walifanywa nini. Nitawaletea miujiza hiyo baadaye wakati wa mchana. Lakini sasa sikiliza. Kosa la pili ambalo anasema ni ambalo litapelekea kuingia mkataba na Rumi ni kwa kupitia sheria ya nini? Ya Jumapili. Na shetani alivyo mjanja ametumia watu kushinikiza serikali zao kukubaliana na utawala wa Rumi. Sikiliza, angalia, weka maandamano yale ya wanafunzi. Wanasema tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko. Wanasema ninyi mliopo sasa hivi watu wazima, future yenu imeisha, future yetu ya baadaye itakuwaje kama mabadiliko ya tabia ya nchi hayatakabiliwa? Hebu iweke. Sikiliza, maandamano ya wanafunzi walikuwa wanaandamana mwaka jana karibia ulimwengu mzima, kila Jumatatu, kila Ijumaa, maandamano ya kushinikiza serikali zichukue hatua. We need change.
Reduce point because otherwise the striking.
Wanashinikiza serikali zao zichukue hatua za haraka.
Down like water.
Unajua shetani ni mjanja. Biblia inasema atajua ana miaka michache tu.
Issue and they want but not around you. But look at the climate and about CO2.
Haya, hao ni wanafunzi. Hebu tuwekee wanaharakati wa Ufaransa, French activists. Unaona kinachoendelea? Anasema nguvu ya watu ndiyo itakayofanya hata serikali ya Marekani ikubaliane na matakwa ya nini? Ya Rumi, kwa kuogopa kupotea vyeo vyao, kupoteza vyeo vyao vya kisiasa. Unaweza ukaforward tu hata mbele.
Pour d'orchestrer la alors des actions importantes qui pourraient nous permettre. Donc nous sommes ici, place du Trocadéro, devant la Tour Eiffel, qui est le symbole de la COP21.
Wanaojua Kifaransa kama Maria Yombo ndo anaweza kuelewa.
La Tour Eiffel, évidemment, 100 portraits d'Emmanuel Macron qui ont été réquisitionnés, enfin décrochés dans les mairies, qui sont activement recherchés par la police, pour rappeler que la France ne respecte pas les engagements de Paris, pour rappeler qu'Emmanuel Macron fait des discours en promettant sauver le climat, mais en ne mettant pas en place une véritable politique
Nao hao walikuwa kwenye maandamano ya kushinikiza hatua zichukuliwe. Na hatua zipo katika Laudato Si ambayo tutaiangalia mchana, ambazo Papa amependekeza ili kukabili mabadiliko ya tabia ya nini?
travail de faire
Ya nchi. Okay, basi ninapofanya summary ya somo langu mchana wa leo, mambo haya mawili haya ndiyo yatakayotupelekea kutufikisha wakati wa taabu, na mambo haya yote mawili yanaendelea. Haleluya jamani. Haya mambo yote mawili yanafanya nini? Yanaendelea. Yanaendelea na yako katika hatua nzuri. Mchana tutaangalia ni kwa kiasi gani hatua zimefikiwa. Muda sio mrefu, kama ambavyo wamepanga mikakati yao kwamba mwaka baada ya miaka 7, mwaka wa 7 utakuwa mapumziko, itakuwa Sabato. Kama ambavyo wanasema, kama ambavyo Wayahudi walikuwa wanalima shamba miaka 6, mwaka wa 7 ulikuwa mwaka wa nini? Wa Sabato. Ardhi ilifanya nini? Sayari hii nayo inahitaji kupewa Sabato. Na Sabato hiyo tunajua kwa mujibu wa upapa ni sheria ya nini? Ya Jumapili. Ndugu yangu, amka, wakati umefanya nini? Umekwisha. Amka, wakati umekwisha. Wakati umekwisha. Amka, wakati umekwisha. Ninapofanya na kumalizia somo la leo, jioni ya leo, mchana wa leo nitakuwa na mwito wa pekee. Tumeangalia ni kwa kiasi gani pambano linaendelea na ni kwa kiasi gani Kristo anapigana kwa ajili yetu. Yawezekana wapo watu ambao wanasema nimegundua ya kwamba ninahitaji kufanya matengenezo katika maisha yangu. Nimegundua ya kwamba papo mahali ambapo nimepungua na ninahitaji sasa kufanya matengenezo. Hao watasimama. Watasimama. Ninahitaji Yesu nisaidie nifanye matengenezo ya maisha yangu. Hao watasimama. Hao watasimama kwa ajili ya maombi ya pekee ya kujikabidhi mikononi mwa Yesu. Wanasema ninahitaji nijue majira na nyakati ili Yesu unaporudi niwe tayari kukulaki mawinguni. Hao ndio waliosimama. Lakini inawezekana wapo, na Roho Mungu ananiongoza ya kwamba wapo watu ambao wanahitaji maombi maalum. Inawezekana na wao wameguswa na mapepo. Anasema wakati wa mwisho watu watakuwa na roho za mapepo. Inawezekana kuna jambo linakuhangaisha, linakusumbua. Inawezekana shetani anautesa mwili wako. Inawezekana shetani ameshiriki katika kuharibu mali zako. Njoo mbele, piga hatua, sogea mbele, kutoka na maombi maalum. Inawezekana ni ndoa yako, inawezekana ni biashara yako, Inawezekana ni mwanafunzi, masomo hayaendi. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kundi hili pia. Songa mbele, tutakuwa na maombi maalum. Ndugu zangu, tunaishi katika wakati wa mwisho ambao ni Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa. Tunaishi katika wakati wa pekee ambao ni Yesu peke yake anayeweza kutuokoa. Yesu pekee anaweza kutuokoa. Yesu pekee anaweza kutuokoa. Songa mbele. Songa mbele rafiki. Unajua shida yako mwenyewe inayokuhangaisha. Unaijua mwenyewe. Na leo itakuwa ni siku pekee ya kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Itakuwa ni wakati wa pekee. Na watu wa Mungu wanapopita mbele, nitawalika wazee wa kanisa, tutashuka hapo chini, tutakuwa na maombi mafupi mafupi kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini pia tunapoomba, tutaomba ombi maalum kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha pili ambao wanaanza mitihani siku ya Jumapili. Basi tutapiga magoti sote pamoja na mliosalia huko kwa ajili ya maombi haya maalum, na wazee wa kanisa taomba maombi mafupi mafupi kwa ajili ya kujiweka watu mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu kila kuchapo unatufunulia yaliyo makuu ambayo inakupendeza wewe ya kwamba watu wako tuweze kuyafahamu ambayo yanaujia ulimwengu. Asante kwa maono ambayo muumbaji wetu umemtumia mtumishi wako kuyaona kupitia maandiko matakatifu, na asante kwa sababu ya teknolojia ambayo umewabunia wanadamu ili waweze kuwasaidia kuyaona yaliyoko mbele yetu. Mchana wa leo, asante kwa fundisho zuri ambalo limetufanya tuyaone ambayo muumbaji wetu yanatuijia sote, na hatimaye tusipokuwa makini tutateketea kwa sababu ya kutokuzingatia haya ambayo muumbaji wetu umetufunulia kupitia watumishi wako. Mbele ya watumishi wako hawa kuna watu ambao muumbaji wetu analeta haja zao, wamekuja wenyewe kwa miguu yao wakitamani ya kwamba ukawafungulia katika vifungo ambavyo muumbaji wetu wamefungwa kwavyo. Kuna wanafunzi wanahitaji wafunguliwe katika vichwa vyao, na wafanyapo mitihani wakaweze kufanikiwa, maana utakuwa umewafungua muumba wetu. Kawafungue sawasawa na mapenzi yako. Lakini miongoni mwa kundi hili kuna watu ambao muumbaji wetu wana haja mbalimbali zinazosomeka kupitia mioyo ya watumishi wako hawa. Kawafungulie kupitia kila mmoja katika hitaji ambalo muumbaji wetu analileta mikononi mwako wasaa wa mchana. Asante kwa sababu utafanya hivyo kwa kila mmoja wetu. Asante kwa sababu utatufungulia kadiri muumbaji wetu utakavyokupendeza. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Mungu wa mbinguni, Baba mtakatifu, tunakushukuru kwa mchana huu. Asante kwa neno hili. Tusaidie Bwana tukaweze kuyatoa maisha yetu kamili kwako. Mioyo yetu, nafsi zetu na nia zetu zikuelekee wewe, ili katika nyakati hizi za mwisho tukiwe tayari kwa ujio wako mara ya pili. Asante kwa darasa linalokwenda katika mitihani. Wasaidie Bwana wakaweze kukumbuka walioyasoma, saidia wakaweze kufanikiwa na hatimaye wakafae kwa utumishi katika kanisa lako na katika nchi yetu ya Tanzania. Mchana wa leo nena nasi Bwana, usibariki sana mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Kabla sijaomba, Roho wa Mungu ananiambia kuna watu ambao wanahitaji kubatizwa kati yetu. Ikiwa wapo, hebu wanyoshe mikono tuwaweke kwenye maombi kwenye ombi hili. Ikiwa wapo, okay. Basi kama hawapo, ikiwa kama utajisikia kuguswa na unatamani kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa njia ya ubatizo, utanyosha katikati ya maombi tunapoomba, nyosha mkono wako juu. Lakini ninapoomba, ikiwa kuna shida, maana inawezekana tusitaje shida zote inayokukabili, sema kimoyomoyo, Namalizia ombi na Bwana atajibu. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia masaa ya pekee na wakati huu ambao tumebahatika kuishi katika kizazi ambacho kinashuhudia ishara za nyakati za mwisho. Tunashukuru kwa kuruhusu tuishi katika kizazi hiki. Lakini Mungu, tunaleta maisha yetu na kuyaweka mikononi mwako. Tulinde, tunatamani kupata uzima wa milele, na hilo ndiyo kusudi letu na lengo letu. Tusaidie tupate uzima wa milele. Kwa kuwa ulikufa kwa ajili yetu, Bwana utafanikisha jambo hilo. Wapo ambao wamepita mbele hapa, wengine wakiwa na changamoto za ndoa, wengine biashara na shida nyingine nyingi ambazo Bwana wanazitaja kimoyomoyo, ambazo hata sitamani kuzijua, ila wewe unazijua, nazo tunazileta mikononi mwako. Waliofungwa na vifungo vya shetani, baada ya ombi hili wakafunguliwe. Kafungue akili zao, kafungue mioyo yao, wapate kupona. Asiondoke mtu ambaye ameshiriki katika ibada hii na kuingia katika kanisa lako takatifu, asiondoke akiwa amefungwa na nguvu za Ibilisi. Tunapozungumza, shusha moto wako wa uponyaji ukapite katika miili yetu na kututakasa ili tufae kuitwa wana wako. Naomba kwa ajili ya vijana wanafunzi ambao watasimama na kulipeperusha jina lako kwa kupitia mitihani wanayofanya, fungua akili zao na fahamu zao, wakafanye vizuri katika kile walichofanyia maandalizi, na jina lako likatukuzwa. Asante kwa sababu utatushikilia katika pambano hili. Asante kwa sababu Bwana uko upande wetu. Asante kwa sababu utatenda, kwani tunaomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.